Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Ni jambo la kawaida sana, kila palipo na watu wengi lazima tuwapate watu wa tabia mbalimbali, watu ambao wanaonekana na namna tofauti tofauti za kuishi. Kwa hiyo ni swala la kuwa makini sana kama kiongozi, uwe mchungaji au uwe unahusika kuangalia kundi la aina yoyote ambalo linabeba watu ndani yake. Kuwa makini sana na watu wa namna hii, ni watu ambao wako hatarishi sana na wako karibu sana kuanguka. Tabia zao ni hizi hapa, ama mtu wa tabia hii kuwa naye makini sana, hata kama Mkristo, hata kama anaitwa cheo gani, hata kama angeitwa ni mchungaji, hata kama angeitwa ni askofu, hata kama angeitwa mtume, nabii, hata kama angeitwa nani, akiwa na tabia hii, huyo ni mtu ambaye anaelekea kuanguka. Tena anguko lake ni hatari sana, hawezi kuanguka peke yake, anaanguka na wengi. Tabia ya kwanza ambayo mtu wa namna hii anakuwa nayo, anakuwa mtu ambaye anaongelea sana mabaya ya wengine. Yaani ni mwepesi sana kuona madhaifu ya watu wengine, ya kwake hayaoni. Lakini mtu yeyote anapofanya lolote, yaani yeye ni mwepesi sana kuona madhaifu ya watu wengine. Jambo la pili, mtu ambaye ana tabia ya kuojioji mambo yanayofanywa ndani ya taasisi. Yaani yeye ni kuojioji. Kwa nini hili? Kwa nini nimepanga kikao siku ya Jumapili? Kwa nini singekuwa Jumatano? Haya, kwa nini hivi viti vimepangwa hivi? Haya, kwa nini haya madhabahu yawekwe hapa yasingewekwa kule? Kwa nini? Yaani mtu akuojioji, kwa nini hivi? Kwa nini hivi? Kwa nini hivi? Mtu wa namna hiyo ni mtu ambaye anahitaji kusaidiwa haraka. Kuojioji. Kuoji sio vibaya, kutaka kujua sio vibaya, kuomba maelekezo au maelezo ya kuelewa jambo lililofanywa sio vibaya, lakini ikiwa ni tabia kuojioji, kwa nini, kwa nini, kwa nini, kwa nini, huyu ni mtu ambaye anahitaji msaada. Yawezekana yupo kwenye ile njia ya kwenda kujikwaa. Tabia ya tatu, mtu ambaye tuko naye kwenye taasisi moja, ni Mkristo mwenzetu, lakini yeye hawezi kufanya jambo lolote bila kuambiwa fanya. Yaani mtu ni Mkristo miezi kadhaa, miaka kadhaa, lakini siku zote yeye anakuaga wa hivi. Ili afanye jambo lolote hapo kanisani, hapo kwenye huduma, mpaka aambiwe bwana, tena umwambie kabisa, bwana tunaomba utusaidie kufanya hivi, bwana tunaomba fulani ufanye hivi. Yaani asipoambiwa hawezi kufanya chochote. Hiyo tabia sio nzuri sana, kuwa nayo makini kiongozi. Tabia ya nne, kuongelea sana habari za viongozi wengine, au anaongelea sana habari za wachungaji wengine ama watumishi wengine ambao sio wa hilo kanisa. Anaongelea mambo mema yao mbele ya Wakristo wa kanisa lingine. Ina maana wewe unasali kanisa hili, lakini unapokuwa na Wakristo wenzako wa kanisa hilo unalosali, mdomoni mwako unaongelea ongelea tu habari za wachungaji wa makanisa mengine ambayo wewe husali, ila kwa sababu unawaona mtandaoni ama unawasikia kwa watu wengine. Sasa unaongeaongea tu mazuri yao kwa Wakristo wa kanisa hili, lakini huwezi kuongea mazuri ya mchungaji wenu kwa Wakristo wenu. Unaongelea tu miracles, powers, sijui miujiza fulani inayofanywa fanywa na mchungaji mwingine kwa Wakristo wa mchungaji mwingine. Hiyo tabia sio hiyo tabia sio nzuri. Mkristo namna hii anahitaji kusaidiwa, manake ana roho ya kukinai. Tabia ya tano, ana tabia ya kuona makosa alafu asitoe ufumbuzi wa hayo makosa anayoyaona. Yaani ni kuona tu nimekosea hili, nimekosea hii, nimekosea hii, lakini huwezi kusikia sasa anasema kwa kuwa mmekosea hii tunatakiwa tufanye hivi, tumekosea hapa jamani, tufanye hivi. Yeye hatoe tiba, kazi yake ni kuona tu makosa, kuona tu makosa, lakini hatoagi tiba. Hiyo namna hiyo sio nzuri. Mkristo namna hiyo ama mwanachama wa namna hiyo ni wa kusaidia sana, kwa maana njia yake inaonekana kwenda sio nzuri. Tabia ya sita, mtu huyu anashiriki kwa hafifu mikutano ya taasisi yenu au ya kanisa. Yawezekana ni kiongozi au sio kiongozi, lakini mnaposema jamani tukutane siku fulani, yeye haendi, hashiriki, yuko kwenye mambo yake. Lakini sasa baada ya kuambiwa mrejesho yale yaliyotokea ama yaliyotendeka Kwenye kikao ambako hakushiriki, akiambiwa yeye, unakuta asilimia kubwa ni kukosoa, asilimia kubwa ni kuona hapa hapajafanyika sawa, asilimia kubwa ni kuona kilichopangwa hakijakaa sawa. Mtu wa namna hii, Mkristo wa namna hii, mwanamemba wa namna hii, mwanachama wa namna hii anahitaji msaada sana. Wala usisubiri aanguke alafu ndo msaidie, utakuwa umechelewa. Ukiona tabia hizi sita ambazo nimezitaja hapa ndani ya mtu fulani, ama tabia mbili tatu ndani ya mtu fulani kati ya tabia hizi, usisite mtumishi, usisite mchungaji, kiongozi wake, usisite. Kwa haraka sana mwendeni na uanze kumkarabati, uanze kumtengeneza, kwa maana bila msaada wa mtu huyu kusaidiwa, yawezekana safari yake inaweza isiwe nzuri. Mungu akubariki sana, uwe na wakati mwema. Mimi ni Mackems Swedi na ni DC Connect, the Man Shapers.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.